贴的都是捉拿他的告示，赏金还不少，你不知道吗？
Haya mtazamaji, karibu tuendelee. Hii ni episode ya 21. Unaweza kuona basi kijana Yue Min anataarifiwa kwamba yameshampata mabaya Ruolan, na yeye anampenda sana, kwa hiyo anaondoka upesi kweli kweli kwenda kujaribu kuona ni jinsi gani ambavyo anaweza kufanya, pengine labda kuokoa hatari inayoweza kumpata. Katika mji yalikuwa yamebandikwa matangazo kila pahala kumhusu Ruolan. Sasa kwa sababu anampenda, anajaribu kuondoa kila aina ya tangazo lililowekwa katika kuta za mji ili basi kusafisha jina lake. Ameshachoka kwa kufanya kazi ngumu kabisa. Mimi ni MrLuKinDo, burudani inaendelea. Tafadhali salia nami hadi tamati.
搬救兵去，这真是太多了。哎呀，
Anasema basi inabidi nifanye upesi, tena nifanye upesi haraka iwezekanavyo. Wakati yote haya yakiendelea, mtazame huyu ni kamanda tunayemjua tayari, akiwa anajaribu kupambana kinamna yake,
戚继光，
lakini hapo anaingia kijana Yue Min.
岳文，
Anamwambia shida ni nini Yue Min?
什么事？
什么事？
Shida ni nini?
你就是个大混蛋！
Wewe ni mjinga sana.
若兰现在已经不见了，过他吗？
Ruolan hayupo unajua. Kwa nini umeruhusu aende?
通缉告示的事，
Unazungumza kuhusu mabango anayotafutwa.
难道还有别？
Wewe unafikiria naongelea nini kingine?
这是万表做的。
Wan Biao ndo amefanya hivyo. Kwa nini afanye hivi?
万表怎么会知道是李若兰
Wan Biao alijuaje kwamba Ruolan alikuwa ni mtoto wa huyo mzee au alihusika na haya mambo mengine?
告发的？
Wewe ni mwongo mkubwa.
他侥幸的活了下来。
Haikuwa rahisi kwake kuishi miaka 15 iliyopita. Kwa nini usimruhusu kuishi miaka 15 baadaye kwa uhuru? Sasa anajaribu kumuuliza kwa nini asimpe uhuru bibie kuishi kwa amani miaka hii sasa mingine, kwa sababu miaka 15 iliyopita hakuwa na amani.
是15年前一个旧案，
Hii ni kesi ya zamani kutoka miaka 15 iliyopita.
有很多话
Kuna mambo ambayo nimeyaficha
藏在心里很久了。
na nimeyaficha akilini mwangu kwa muda mrefu.
今天
Leo ni wakati wa kuzungumza. Aliposema hivi, wote walibaki katika hali ya hisia sana. Ni ndani ya ile kambi ya jeshi. Wakati huo tunashuhudia hapa, huyu sasa ni Yue Kong, kijana mtulivu aliyesalia katika kumtukuza Mungu kama mtawa. Akaanza kueleza. Akasema, je, bado unakumbuka tukio lililotokea miaka 15 katika kijiji chetu?
梅家村发生的那
Ndio tunakumbuka siku ile binti akimlilia mama yake. Yue Kong akasema nimesahau. Jamaa huyu kamanda Chi anasema huwezi kusahau. Kijana akasema yaliyopita yamepita.
都还提他来干嘛呢？
Kwa nini sasa unayarejesha tena?
你还敢提那些事情？
Unathubutuje kutaja mambo hayo wewe?
事情，
Siwezi kujizuia kukupiga ikiwezekana. Kwa nini unazungumzia hayo mambo?
你不记得，我还记得，
Ina maana mkumbuki? Akaanza kuelezea.
我还记得那
Anaanza kusema, asema bado nakumbuka vizuri ile siku tulikuwa tukicheza na mashua ndogo na watoto wengine.
小孩一起玩。
Tunakumbuka hii ilikuwa kwenye episode ya kwanza eh? Sasa akaanza kusema
后来我被叫回去，
baadaye niliitwa.
你帮我收起那条。
Anaelezea, nilikuomba uniwekee boti yangu ndogo.
完了完了，让我回去念书了。
Naona tunaona hapa Yue Kong ndo aliachiwa ile boti.
小硕，你一定要帮
Jina lako nani? Tafadhali nitunzie boti yangu eh? Nitakuja kuichukua. Haya, wakati huo ndo alipita yule mtu akitoa taarifa kwamba maharamia wanakuja. Sasa anaendelea kusimulia.
后来
Anasema baada ya hapo
灾难就发生了。
maafa yalitokea. Akaanza sasa kuwakumbusha vidonda ambavyo naweza kusema hakika.
那时候，
Anasema nilipokimbilia kijijini, nilichokiona kwa maisha yangu yote kilikuwa kinatisha.
辈子都忘不了的情景。
Basi anapata watu walikuwa wameuawa kila upande. Ndipo alipomuona Ruolan akilia.
我把它捡起来，
Anasema macho yangu nilikuta katika hali ambayo sio. Anasema sasa ndipo aliichukua, sasa iko kwenye hema langu.
现在在我大帐里，这是我一个很难忘的回忆。
Hili haliwezi kusahaulika kwangu.
不要再……
Basi Yue Kong akamwambia usizungumzie tena.
如果不是你的父亲，
Kama isingekuwa kwa ajili ya baba yako, labda kijiji kingekuwa salama.
戚继光，
Qi Jiguang, nakuchukia.
恨你很久了。
Nimekuchukia kwa muda mrefu sana.
可是我是一个出家人，我是不应该跟你计较这种。
Lakini mimi ni mtawa. Sipaswi kuwa na wasiwasi kuhusu kinyongo hiki.
请你以后
Tafadhali usirudie tena hili katika siku zako zijazo. Aya, Yue Kong amezungumza akamwambia, sasa kama ni hivyo usingeweza kujua kilichotokea wakati huo.
你就有发生了什么事？出兵，
Kilichotokea wakati huo ni baba yako alikataa kuwasaidia wananchi, akaacha maharamia wakaua kila mtu. Mwamba amekasirika, kakumbushwa mambo mengi mabaya.
怎么死的吗？
Unajua jinsi baba yangu alivyokufa? Anauliza.
因为梅家村那件事，
Akaelezea ilikuwa ni kwa sababu ya tukio la kijijini lililotokea. Akaendelea kusema Jenerali Chao alimkataza baba yangu kufanya chochote.
曹军们不准我父亲出，无论如何都
Baba yangu hakuweza kuelewa ni kwa nini. Sasa kila mtu akashangaa.
灭亡后，
Baada ya kijiji cha Meija kuharibiwa, anasema baba yangu aliugua.
我父亲
Unaona mambo hayo? Anaendelea akisema na kisha baadaye. Sasa analengwa machozi akisema hivi, kwa miaka 15 iliyopita nimejaribu kubaini ni kwa nini General Kao hakumruhusu baba yangu kuingilia.
想弄明白到底，终于明白
Anasema sasa hatimaye nimeelewa.
为什么
Haya, tuambie kwa nini. Akawatazama hivi akisema kwa sababu ya Li Ruolan, baba wa Li Ruolan ambaye anaitwa Li Zongzu.
李若兰的父亲
Mbona unaongea upuuzi?
你不要把所有的责任
Usiwalaumu watu wengine. Hey, sasa hapo wanabishana hapo. Jamaa anajaribu kueleza kilichotokea, jamaa wanakataa.
兵部郎中
Li Zozeng alikuwa ni daktari.
押运一批，将
Anaendelea kuelezea. Anasema lakini kifungu vya jeshi wakati huo
不知所踪。
inaonekana vilikuwa vimepotea. Kuna baadhi ya vitu muhimu ni hazina za kijeshi hazikuwa zinaonekana.
了这，
Ikasemekana Li Zozeng ni mtu aliyetafutwa na mahakama kwa sababu ya kutuhumiwa kuchukua hivyo vitu.
我不相信。
Baba yake Ruolan hangekuwa na asingeweza kuiba bana vitu vya kijeshi.
这我就不知道了。反正这批军饷，
Akasema kwa namna fulani vitu hivi vya kijeshi vilitoweka wakati huo.
那你
Kwa hiyo kulingana na wewe mahakama haikuweza kupata mahali alipo Li Zozeng, lakini maharamia wa Kijapani waliweza kumpata.
没有我口知道了
Akasema ndio hivyo, lakini si rahisi tu hivyo.
这件事
Anaendelea kuongea, mtu fulani mahakamani lazima alishirikisha maharamia hii kitu, na cheo chake hakika kitakuwa ni cha juu kuliko Jenerali Kao.
一定有人与我，而这个人的职位，
Sasa hapo kabidi waulize watu wangapi wanaweza kuwa na cheo cha juu kuliko Jenerali Kao?
军们职位
所以
Akasema sio wengi, lakini hili si jambo rahisi.
你查到了吗？
Kwa hivyo umeshawagundua?
现在还活着的，
Akasema wale ambao wako hai bado wanashikilia nyadhifa za juu ni Yang Song pamoja na mwanawe Yan Xinfan.
还占据高位，松也
Wakaanza kutafakari, anasema inaweza kuwa ni wao kweli.
不知道，说他们有这个能力，
Ni kwamba tu wana uwezo. Basi bila kujali ni nani aliyefanya hivyo, lengo lao halisi ilikuwa eti kumtuhumu mtu aliyechukua vitu vya kijeshi tu.
不管是谁做的，真正目标
Ni hivyo tu. Haya, basi jamaa alijisikia kuumia sana. Akasema hili linawezekanaje?
难道这些人都是为
Mauaji yote haya, mauaji ya kuwaua watu wote hao kwa ajili ya pesa?
了钱？
Wangeua kijiji kizima kwa ajili ya pesa kweli? Alijisikia uchungu sana. Unaweza kuona jinsi ambavyo kila mmoja alikuwa na hisia za aina yake.
事情的有几个人？
Watu wangapi wanajua kuhusiana na hili?
只有我知道，你们也知道。
Kabla ya sasa ni mimi, alafu sasa ni nyie mnajua.
关键是还有一个人会知道，
Lakini kuna mtu mwingine ambaye pia anaweza kujua. Nani?
万彪
Wanbio. Basi wakaendelea kutafakari hapo. Mazungumzo yalimuumiza sana Yue Kong. Ikiwa Wanbio anajua, basi Yan Shifan atagundua hivi karibuni.
会知道，
Wakawa wanamsikiliza sema, je, Li Ruolan anajua?
只知道他是钦犯，
Anajua tu kwamba baba yake alikuwa anatafutwa kwa uhalifu, na ndio maana alikuwa akiogopa sana, ajui zaidi.
他恐怕不清楚。
Basi hawa wakaanza kutafakari, wakasema hiyo haimaanishi kwamba Ruolan yuko hatarini sasa hivi.
现在的处境，
Basi akaanza kutafakari, sema lakini hapana, nahitaji kwenda kumtafuta.
你再去找他。
没用，
Jamaa akamzuia akasema, sikiliza, hujaanza hata kwa kumtafuta, unajuaje kama yuko
你还没开始找，怎么？
若兰15 年的逃难，
salama? Unapaswa kuamini. Uzoefu wa miaka 15 wa Ruolan wa kuishi, anapaswa kuwa bora kuliko mtu yeyote.
他应该比我们强。
我们
Anasema hatuwezi kumpata kwa urahisi.
表也不会找到他。
Wan Biao hatampata pia. Wakati huo tunaona hapa kuna jambo ambalo linatokea hapa na mtu ambaye anapita katika giza kwa kunyapia nyapia. Huyu ni nani? Huyu bila shaka, kwa sababu amefunika jicho lake moja, tunagundua huyu ni Sun Haishao ambaye ni ndugu yake au kaka yake na Haishin. Haishin anakutana nao. Anamwambia, ndugu yangu, mbona umekuja wakati huu? Ni hatari sana hapa.
你怕什么呀？
Kama siogopi, wewe unaogopa nini? Lakini wewe ni ndugu yangu.
关系的话，关我什么事啊？
Kama sio hivyo, kama utaishi au kufa haihusiani na haya.
给你弄点吃的。
Hebu subiri hapa.
我不吃了。
Nataka nikuletee kitu. Akamwambia subiri, lazima niharakishe kurudi. Kwa nini umekuja hapa tena katika wakati kama huu kwa haraka hivi? Jamaa akachungulia chungulia. Li Ruolan yuko wapi?
还问我？
Unaniuliza mimi? Yaani hujui?
我告
Jamaa akamwambia unajua nini?
李若兰的店。
Sasa imethibitishwa kwamba baba yake Li Ruolan alificha pesa nyingi sana. Basi alipomwambia ubibie, akamwambia wewe umejuaje? Watu wengi wanalijua hilo, mimi nitaachaje kujua?
你现在马上去找李若兰，一定
Nenda ukamtafute Li Ruolan haraka, lazima tupate kile alichonacho. Ndugu yangu, pesa si zetu, kwa nini tuziharakie?
好多钱呐！
Ni pesa nyingi eti hizo.
到底多少钱啊？
Pesa ngapi sasa?
是，
Hayo ni uvumi tu.
我还是劝你命也搭进去，
Ndugu yangu nisikilize, usihatarishe maisha yako kwa ajili ya hili.
就收手吧。
Acha wakati unaweza kusema wenyewe. We nao umebadilika vipi hivyo? Wakaanza kushangaana. Jamaa anashangaa dada yake kachenji. Hujazoea kushughulika na watu wema eh? Eti captain, anamuita kaka yake captain. Basi jamaa anapata tabu kweli. Dada yake anakuaga mkorofi hivi, akikataa akakataa. Sasa wakati anarudi kidesign kashafika kambini kwao, ile kaingia tu ndani namna hii, haraka haraka, ni usiku. Basi moja kwa moja anaelekea angalau kuwasha taa ili aweze kuona pale ndani, maana yake pana giza. Sasa alipowasha tu taa namna hiyo, ndani ya dakika ile ile taa ilipokuwa sasa inawaka, mwanga ulipotawala ndani ya chumba, kumbe pale katika kile chumba bwana hakuwa peke yake. Ndipo anashtukia kwamba Mo Haifeng alikuwepo pale ndani. Huyu ni captain wake.
你没去营房吗？
Au kuwa kambini eh?
我出去了一下。
Nilitoka nje kwa muda. Ulienda wapi?
我上岸。
Nilienda ufukweni kumwona dada yangu.
你们兄妹的感情还真好啊！
Nyinyi ndugu mna mahusiano mazuri eh?
我妹妹就
Ndio, dada yangu na mimi tu ni kama mtu na kaka.
当然得关心关心。
Kama mtu na kaka yake. Hakika lazima nimtunze.
没谈生意上的事吗？
Hukujadili biashara?
可是自打
Tulifanya hivyo, lakini tangu vita vya Ningbo amekuwa akiogopa. Anataka kutoka.
有事情找钱麻子去。
Ikiwa kuna shida, nenda kwa Chizan. Hakuna haja ya kufanya hayo unayoyafanya.
我好长
Chian Miazi sijamuona kwa muda mrefu.
知道他去哪儿了吗？
Unajua alienda wapi?
还不是在
Si yuko kwenye kiwanda cha mafuta ya ufuta.
钱麻子死了，
Chian Mazi alishauawa.
死了！
Ameuawa.
我正想
Nani alimuua? Nilikuwa karibu kukuuliza hilo.
你最近都干什么了？
Niambie, umekuwa ukifanya hivi hivi karibuni.
钱麻子，
Sijui kwa nini unajificha ficha. Wewe ndio ulimuua. Basi aliogopa sana kapteni wake alipokasirika.
什么都不知道。
Akasema, Captain, tafadhali mimi sijafanya chochote.
海笑，
Sun Haishao, usithubutu kunidanganya.
我从实招来。少主，
Ungama mwenyewe. Captain, mimi sijafanya chochote. Mimi sijafanya chochote. Anajaribu kujitetea. Inaonekana hutaki jicho lako lingine.
少主，我就是这
Captain, niachie tu hilo jicho moja.
交代。
Kisha ungama. Nitasema, nitasema, nitakwambia kila kitu.
我说，
Nitakwambia. Nitasema. Aya sasa. Aya, hatimaye tunarudi tena kambini kwa mara nyingine. Kumekuiva kweli kweli, ama unaweza kusema kumenoga. Vijana wanaanza kutoa mafunzo kwa vijana wengi zaidi, na jeshi la upande wao linazidi kujaa watu. Mwalimu Yue unafanya nini hapa?
干什么？
做少林俗家弟子，
Tafadhali tupokee kama wanafunzi wa kawaida wa Shaolin.
做少林俗家。
Kwa nini unataka kuwa mwanafunzi wa Shaolin?
可比气
Kwa sababu chakula cha hapa ni bora zaidi kuliko nyumbani kwa Jenerali Chi.
这里的饭好吃。
Kama ni kwa sababu ya chakula ni kizuri tu, hiyo ni sababu ya halali kwa wanafunzi wengine.
金奎哥，求求师傅他们。
Ndugu Jingui, tafadhali muombe basi atupokee.
不好说，不好说的。
Ni vigumu kuomba kwa aina hiyo upendeleo. Tafadhali ndugu Jingui.
师傅，哎呀，就收下他，人家也是想给人家一个做好人的机会。
Mwalimu we, wakubalie tu. Wanataka tu kuwa kama mimi. Wape nafasi kuwa watu wema.
那我问你们一句，天我们这里的饭
Acha nikuulize jambo moja. Ikiwa siku moja chakula hapa kitakuwa si kizuri tena, mtaondoka? Kusema hapana.
那你们会不会做对不起自？
事情呢？
Basi je, utafanya chochote kinyume na dhamiri yako? Sema hapana.
既然这样，
Kwa kuwa ndio hivyo, nitawakubali.
那你们了。
尤文，这不合规矩。
Yuen, hii ni kinyume na sheria.
师傅告诉过我们，就是一件好事。
Mwalimu alituambia mradi tu kila mtu awe anajaribu kufanya jambo zuri. Sheria gani?
少林寺，
Hata hapa tunachunga sheria.
咱们说了算。好，开始训练。
Haya, tuanze mazoezi. Wakati hayo yote tukiyashuhudia, hapa tunaweza kuona bibie Haichen anadata na mwamba Kamanda Chi kinamna fulani, kama kuna muda anapitaga hapo katika kambi angalau aweze kumuona tu ili kujipitisha tu kinamna fulani. Sasa kapita ya kwanza hajamuona. Bado ni kama anajitafakari atamuonaje. Mara kwa mbali jamaa tunaona anaanza kutokea. Haya basi binti akawa amefurahi sana na mwamba kweli alipoinua uso wake hivi akawa amemuona binti kule mbele. Sasa hawezi kujifanya hamjui, wanafahamiana. Kwa hiyo ilibidi hapa afanye namna ili aweze kwenda kusogea, wapate kuzungumza. Alipofika pale binti alifurahi kweli. Aya, wakaanza kuangalia na kinamna fulani. Umekuja kufanya nini? Binti kwa aibu, kama sitaki kuja au unamaanisha kama nisingekuja wewe ungekuja kunitafuta?
来，你会去找我
Basi akatazama kwa namna fulani, aliona pale si sehemu ya kuongea. Kwa hiyo alibidi amchukue kando ili waweze kwenda kuzungumza. Walielekea hadi eneo fulani, mahali fulani ambapo unaweza kuliona ziwa kwa mbali. Ndio kama hivyo. Mazungumzo yalikuwa namna hii. Binti anamtazama mwamba, anatamani aanze kusema, njoo basi unywe pombe na mimi leo, nitakuandalia chakula kizuri.
去喝酒吧。我
Alimbembeleza jamaa kimahaba. Mchizi alitafakari, baada ya kusikia vile akamtazama. Basi anamwambia, kuanzia sasa sitakunywa pombe tena.
我再也不喝酒，
为什么？
Kwa nini?
因为
Jamaa akamwambia, kwa sababu sitaki kulewa tena. Ah, binti akafikiria, ulijifunza ili kutokea kwa Yuewen eh?
文学的吧？你
Wewe ni mtawa ama? Jamaa akasema, mimi ni askari.
让我丧失
Pombe itanifanya nipoteze wepesi na nguvu kama ya askari.
就没有别的原因？
Hakuna sababu nyingine? Jamaa anatikisa kichwa, hapana. Hutaki kuniona.
你是不是？
Akasema, hebu niambie, ni kwamba hutaki kuniona?
训练了，对。
Basi jamaa akasema, lazima nianze mazoezi, samahani.
你没有
Ile anataka kuondoka. Ina maana huna cha kujutia?
说任何对不起我的事。
Kuna kitu umenikosea. Basi binti alitaka kusikia kitu fulani.
今天晚
Iwe unakuja au la, usiku wa leo nitakuwa nimeandaa chakula na pombe. Basi alimwachia kwa ujumbe. Jamaa alitafakari, mlango wa Yishin utakuwa wazi. Yishin ni pale katika ile hoteli yake ama ile guest house yake inaitwa Yishin Inn. Maana yake ni guest house hiyo, mahala wanapoweza kulala watu. Kwa hiyo alimwambia ataandaa chakula na pombe, iwe anakuja au hatokuja. Unaona mambo hayo? Wakati tukiwa tunasonga mbele, mimi nakukumbusha kwamba kama unaitazama hii kupitia YouTube channel, naomba tafadhali zingatia subscribe, hakikisha una comment pia, una like na kushare. Na kama una subscribe leo, kama hujawahi kufanya hivyo, panakuaga na ile kengele ambayo itakusaidia wewe kupata taarifa muhimu. Hakikisha nayo umeibofya hivyo, itakupa taarifa kila nitakapo posti movie mpya.
范来信了。
Yan Shifan ametuma barua. Barua inasemaje?
哦，
Analalamika kwamba sikupaswa kushambulia Ningbo.
我们没有攻打南京城，
Tulikuwa na adabu ya kutosha kushambulia Nanjing.
看来今后严世蕃的这条路
Inaonekana kwamba barabara na Yan Shifan haitumiki
了。
那条路，
tena. Njia ya Japani pia ni ngumu kidogo.
为什么呀？
Kwa nini?
我发现宫本15年
Niligundua kisa cha zamani cha Miyamoto cha miaka 15 iliyopita. Mzee akashtuka.
Haya mtazamaji, basi tutakutana katika mwendelezo baada ya kupata haya tuliyoyaona hapa. Bila shaka we na mimi bado tunatarajia kuona mengi zaidi mazuri katika episode itakayofuata ya 22. Burudani itaendelea. Nikwambie tu kitu kwa kuwa umesema umezimisi sana sinema za sampuli hii, nimekuletea hii. Ina kisa kizuri sana ambacho kinahusiana na Wajapani na kuna kitu fulani ambacho kinahusiana na hao maharamia. Kuna kisa ndani yake cha kusisimua jinsi mashujaa walivyojaribu kujikomboa katika kuonewa kwa muda mrefu. Na napenda nikwambie tu kwamba nitaendelea kukuletea zaidi na zaidi. Ila basi ili uweze kunipa nguvu zaidi, hebu nisaidie kushare zaidi ili kusudi tuweze kuangalia wengi zaidi. Haijalishi kwamba ulikuwa labda pengine kuna sinema yako unaipenda hujaipata kuiona hapa. Mimi nataka nikwambie hapa ni mahala pa burudani. Wakati wowote kutakuwa na kazi nzuri itakayokuja, na basi ili kusudi wewe uweze kuenjoy pia, hebu hakikisha wewe unakuwa wa kwanza, balozi namba 1 kwenye kushare kazi zangu na kuhakikisha unaweka comment katika kila video utakayoiona hapa. Mimi niko kwa ajili yako, nitasubiri pale nitakapoona comment yako nitakujibu ikiwezekana, kama ni swali au ni jambo ambalo nimeliona zuri. Asante pia kwa kuwa nami mpaka hapa tulikofika. Burudani itaendelea na tupate ujumbe huu muhimu sana kutoka studio. Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754270937 na WhatsApp ni 0658270937. YouTube ni fursa. YouTube ni kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.